Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa viongozi wachache sana wanaotumia mitandao yao ya kijamii vizuri ni pamoja na mbunge John Heche, mbunge wa pale Tarime Vijijini. Ana tweet kwamba tunayo tweet nyingine ya mbunge huyu wa Tarime Vijijini pale, anaitwa John Heche, naye anatoka CHADEMA. Yeye ametweet kitu kingine tofauti kabisa, lakini wacha tushare na wewe. Anasema siku ya 206 marehemu Frank Kapange bado yuko Mochwari Mbeya. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, nawaza kuhusu maumivu ya familia yake. Haya yanatokana na utata uliotokana na kifo chake. Utu wetu na ubinadamu wetu Tanzania umepungua thamani sana. Ana tweet kwamba siku 206 marehemu Frank Kapange bado yuko Mochwari Mbeya. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, nawaza kuhusu maumivu ya familia yake. Haya yanatokana na utata ulioonekana na kifo uliotokana na kifo chake. Utu wetu na ubinadamu wetu Tanzania umepungua thamani. Sasa akachukua kipande cha moja ya gazeti la Mwananchi akakiweka hapo kwenye kichwa cha habari kinachosomeka kwamba mwili wa Frank Kapange watimiza siku 206 Mochwari. Kwa kusomea kidogo, kwa kujitahidi hapa anasema Mbeya. Ikiwa imepita miezi 6 na siku 22 ambazo ni sawa na siku 206, mwili wa marehemu Frank Kapange mwenye umri wa miaka 22 unaendelea kuhifadhiwa mochwari katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, huku kukiwa hakuna dalili za kumzika siku za karibuni. Frank alifariki dunia Juni 4 ambako kifo chake kiligubikwa na utata baada ya kundi kudai kuwa kulitokana na kipigo akiwa mikononi mwa polisi. Kijana huyo alikuwa mfanyabiashara wa nguo za mitumba katika soko la Sido jijini Mbeya. Kufuatia madai hayo, ndugu waligoma kuchukua mwili wake kwa ajili ya maziko, wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na kifo hicho na kukazia msimamo wao. Ndugu hao walikimbilia mahakamani kufungua kesi wakiomba itoe amri ya kufanyika kwa uchunguzi wa kitabibu wa kifo. Hata hivyo, mahakama ya hakimu mkazi Mbeya ilitupilia mbali shauri hilo na kuamuru mwili huo uzikwe na ndugu zao na pia wabebe gharama zote ikiwamo za kuhifadhi chumba cha maiti. Ndugu hao walidai kutoridhishwa na uamuzi huo, hivyo waliamuru kukata rufaa mahakama kuu kanda ya Mbeya, ambayo nayo ilitoa uamuzi wa kufuta kesi hiyo baada ya kuridhika kwamba mlalamikaji hakufuata taratibu zilizopaswa wakati wa kuifungua. Msemaji wa familia marehemu Julius Kapange aliambia gazeti la Mwananchi kwamba ndugu wamekubaliana kuchunguza mwili wa ndugu yao ili wauzike kwa sababu sehemu waliokimbilia kutafuta haki hawajafanikiwa, lakini bado mwenye uamuzi wa mwisho ni wakili wa familia Morris Mwamwenda. Julius alisema tangu siku tulipompa msimamo wa kifamilia alituambia tumsubiri anakuja Disemba 5, lakini hadi sasa hajafika. Tumejaribu kumtafuta tena juzi, lakini ameonekana kutoridhika na msimamo wetu, hivyo tumeamua tumwachie, atamalizana yeye mwenyewe. Amesisitiza kwamba hatuwezi kulazimisha yeye, wakili wetu ndiye aliyekuwa anasimamia kila kitu, hata tukisimama tunakwenda kuchukua mwili bado yeye ndiye atakayehusika kwa kila kitu. Wakili wa familia alipotafutwa kuzungumzia swala hilo, wakili Mwamwenda hakupatikana baada ya simu yake kutokuwa hewani. Hata hivyo, Disemba 11 gazeti hili la Mwananchi lilizungumza naye na akatoa msimamo wake. Alisema tayari ameshaandika maombi ya kukata rufani mahakama ya rufaa na swala hilo liko kisheria zaidi. Ndugu wanaopenda kijana wao akazikwe wamekata tamaa, alisema wakili huyo. Tunachokitaka sisi ni kufanyika kwa uchunguzi rasmi wa kisheria wa kifo chake. Hakijulikani kimesababishwa na nini. Ninakwenda mahakama ya rufaa ambako ninajua itatoa mwongozo nini kifanyike. Nina imani nitashinda kesi hii. Mwamwenda anasema haangalii ni muda gani mwili wa marehemu umekaa mochwari wala swala la gharama, bali ni haki itendeke na jamii ijue. Pia amesema haki wanayoitaka itajulikana, anapenda wahusika wa tukio hilo wakabainike, wachukuliwe hatua za kisheria. Kamanda wa polisi Polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei alishauri familia hiyo kwenda kuchukua mwili wa kijana huyo na kuuzika badala ya kuendelea kuacha Mochwari huku gharama za kuhifadhi zikiongezeka. Kamanda Matei amesema kuendelea kuacha ni kutotendea haki marehemu na si utamaduni wa Kiafrika. Amedai madai yao hayo ya msingi ndio maana mahakama zote mbili zilitupilia mbali. Lakini siku moja mama wa kijana huyo marehemu alikuja ofisini kwangu akaniomba kumzika mtoto wake, na mimi nikasema waseme wanachohitaji nitawasaidia. Mwili huo umekaa hospitalini hapo kwa siku 206 hadi jana. Gharama za kuhifadhi kwa siku moja ni shilingi 20,000. Kwa hivyo hadi sasa zimefikia milioni 4.12. Muuguzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Petro Sema anasema wanaendelea kutunza mwili huo na ndugu wakishamaliza masuala yao mahakamani watakaa nao mezani kufanya mazungumzo juu ya ulipaji wa gharama. Bwana, hii ndio habari ambayo nimeona nilete kwako. Nimechukua ni kipisi tu cha sehemu ya taarifa hii ambayo iliandikwa na gazeti la Mwananchi. Nikaona huyu mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Heche ameitweet. Nikasema ngoja na mimi nikusomee ili tuweze kuelewa, kwa sababu ningesoma tu hiyo tweet kwamba siku 206 marehemu Frank Kapange bado yuko Mochwari Mbeya, huyo ni Mtanzania mwenzetu, nawaza kuhusu maumivu ya familia yake. Hayo yanatokana na utata uliotokana na kifo chake. Utu wetu na ubinadamu wetu Tanzania umepungua thamani. Nadhani usingeelewa. Kwa hiyo ndo maana nikaona ngoja nipite nayo yote ili uweze kuelewa. Bwana, niachie maoni yako hapo kuhusiana na taarifa hii, na vile vile usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.